Upande wa Marioo pamoja na mkwewe bwana Kajala Masanja unazidi kuwa moto sana sasa hivi. Tunakumbuka bwana, ama tunajua kwamba kwa kati ya moja ya stories ziko trending sana mitandaoni sasa hivi ni pamoja na story ya Marioo na Kajala Masanja. Story hii inatokana na nini bwana? Hii story inatokana na ugomvi wa Marioo pamoja na Paula ambaye ni mtoto wa Kajala Masanja. Sasa hivi bwana, penzi lao liko vibaya, ama penzi lao bwana linaning'inia, muda wowote linaweza likadondoka. Sasa kuna mambo mengi sana yalitokea hapo katikati, na Kajala Masanja bwana aliamua kuingilia ama aliamua kuongea kama mzazi kupitia upande wa binti yake, kwa sababu huenda akawa hakupendezwa na vitu ambavyo Marioo alikuwa akivifanya ama akimtendea Paula. Sasa kuna mambo mengi yalitokea, na hapo juzi bwana Kajala Masanja aliwashirikisha ama aliwaunganisha Marioo pamoja na Rayvanny na kuachana makavu na kuwaambia kwamba wawe na heshima, vitu ambavyo wanavifanya yeye hapendezwi navyo, na hii yote inatokana na kwa sababu tu Marioo bwana amekuwa akimsumbua sana Paula, na vile vile Rayvanny vile vile bwana kwa upande wake inasemekana na yeye amekuwa ni mtu ambaye wa kumsumbua sana Paula, kuona kwamba kwa ni jinsi gani wanaweza wakarudiana sasa hivi. Kwa hiyo baada ya Kajala Masanja bwana kuzungumza mambo mengi sana ama kukasirishwa na kitu ambacho Marioo anakifanya, leo hii bwana Marioo amekuja kumuomba msamaha ama amemuomba samahani mkwewe kwa sababu hapendezwi ama alichokifanya mwenyewe ameona sicho sahihi. Kwa hiyo ameamua kuomba samahani na kuomba radhi. Sasa ni kwa nini ama ni kwa sababu gani? Niko hapa kukwambia na kukusanua kila kitu ambacho kinachoendelea kuhusiana na sakata hili, lakini wembe ni ule ule. Kama bado haujajiunga na familia hii, basi jiunge kubonyeza maneno yaliyoandikwa kwa rangi nyekundu hapo, neno limeandikwa subscribe, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza kialama cha kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Sasa tunatambua kwamba kwa sasa hivi Marioo yupo kwenye kutikavu na muda wowote huenda akadondoka juu ya mahusiano yake na Paula Kajala, na vile vile Paula bwana ameshakimbia Bongo, amekwenda zake Dubai kwenda kuenjoy kwa sababu ana stress nyingi sana za kutosha. Kwa hiyo ameamua kwenda kurefresh akili yake na hahitaji tena kuona anapata magumzo gumzo ambayo hayaeleweki. Sasa Marioo ameandika katika Insta story yake bwana kwamba naomba unisamehe mama, kila kitu ambacho nimekifanya ama kila kitu ambacho nimechokukosea ilikuwa tu ni shetani. Na huenda Marioo akafika mbali zaidi, inasemekana bwana anamwambia Kajala Masanja amuombee samahani kwa mtoto wake ili mradi mambo yaendelee kuwa sawa na mahusiano yao yaendelee ili wazidi kulea mtoto wao. E bana, hii ni Umbea Time na niko hapa kukupa umbea wote ambao unaoendelea huko mitandaoni ama unaoendelea huko Bongo na update ambazo zote zinaendelea sasa hivi. Lakini tu ni kuombe kama bado haujajiunga na familia hii, ili uzidi kupata umbea wote ama upate kila kitu ambacho kinachoendelea, basi jiunge kubonyeza neno subscribe, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata matukio yetu, kwa sababu sisi tuko hapa kukuhabarisha. Have a good day, see you till next time.